Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Uhuru ambalo limebeba habari kubwa inayosema maumivu tena, mgomo wa madereva wa mabasi wazusha kizaazaa nchi nzima. Na habari nyingine anasema msiuze kura zenu kwa ubwabwa, ni Dr. Hosea Sita asema tuwe macho na wagombea hawa. Chenge aitega tume ya maadili. Katika gazeti la Mtanzania lina habari kubwa inayosema ni mateso, mgomo wa madereva wakwamisha maelfu ya abiria, Pinda aunda tume ya watu 13, Sita atoa onyo, mikoani hali mbaya, gharama za usafiri za panda, wasomi wananchi waitupia lawama serikali. Na habari katika picha ni madereva wa mabasi yaendayo mikoani na baadhi ya abiria wakiwa wamekusanyika katika kituo cha mabasi Ubungo, Dar es Salaam jana kutokana na mgomo wa madereva. Chenge akataa jumla kuhojiwa escrow. Na katika gazeti la Jambo Leo, nchi imesimama ni kutokana na mgomo wa madereva. Kamati ya kataa bajeti ya Wizara ya Mali Asili. Na habari nyingine anasema raia 1852 wa Burundi waingia nchini. Samatta kuiacha kwenye mataa TP Mazembe. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Nipashe, nchi ya simama, madereva wagoma kuendesha mabasi, maelfu ya abiria wakwama kila kona. Habari nyingine inasema Maalim Seif, sitakubali kuporwa tena ushindi. Na habari katika picha ni mabasi yafanyayo safari nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nchi jirani yakiwa yameegeshwa katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam jana kufuatia mgomo wa madereva unaoendelea nchini, huku abiria wakiwa hawajui hatma ya safari zao. Gazeti la Raia Tanzania, mgomo wa tikisa, siasa za penyezwa, wabunge wawili wa upinzani wafanya uchochezi kimya kimya, wadaiwa kuunda makundi ya kupopoa magari mawe. Na habari nyingine inasema sakata la escrow, Chenge, spika, waziri mkuu wameshindwa kazi kisheria, aomba mahakama kuu itangaze hivyo. Januari apewa baraka kuwania uraisi. Gazeti la Habari Leo, mgomo wa mabasi balaa, huduma za simama nchi nzima, abiria mijini watembea, wanafunzi kidato cha sita waathirika wakosa mitihani, abiria wavamia polisi da, mabomu ya rindima. Habari nyingine, majaji wafunzwa kufunga wala rushwa. TAKUKURU yaleta nchini wataalamu wa kimataifa ni baada ya kuchoshwa na kushindwa kesi. Katika gazeti la Zanzibar Leo, mvua ya ua mwingine ni aliyezama kwenye bwawa la Kwerekwe juzi hajapatikana. Habari katika picha ni jinsi ambavyo athari za mvua katika maeneo mbalimbali huko Zanzibar. Na habari nyingine anasema serikali kutathmini maafa ya masika. Mgomo wa tikisa jijini Dar es Salaam, madereva wa Dodoma waunga mkono. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema kamati yateuliwa kushughulikia matatizo ya madereva. Mgomo wa wamiliki wa mabasi, madereva waikumba Dar na mikoani. Msiwaadhibu abiria ambao hawana hatia, asema waziri Sita. Gharama kubwa za uingizaji za dhoofisha shilingi zaidi, yasema Benki Kuu. Wakimbizi 1800 wawasili Kigoma. Na katika gazeti la The Guardian habari kubwa ni mgomo wa madereva wasimamisha taifa. Maelfu ya Waburundi wakimbia wakati mgogoro wa uchaguzi ukizidi. Wabunge wapinga utegemezi wa serikali kwenye mapato ya kodi za sigara na pombe. Vituo vya mafuta vyafungwa kutarajia kutangazwa gharama mpya ya bidhaa hiyo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari inayosema Pandya aendelea kuongoza mbio za magari na Mpolish ashinda mchezo wa chesi da. BASATA yafichua tuzo za washindi wa muziki na mkutano wa FIFA kujadili mapendekezo ya Palestina kutaka kusimamishwa kwa Israel. Katika gazeti la Daily News upande wa michezo, ni vita ya kushuka daraja ya wadia. Na habari nyingine anasema hakuna mwaliko kutoka Kigali, yasema Taha. Juventus Real Madrid kupambana katika nusu fainali UEFA. Gazeti la Zanzibar Leo, Kopu aanza kuchonga, asema kikosi chake ni zaidi ya Yanga na Azam. Wapigana vikumbo kuirithi Vodacom VPL.
Kilangi, makocha tumieni taaluma kukuza vipaji. Gazeti la Habari Leo, kocha Simba ndio bingwa, wafalme wa Serie A majaribuni kwa Real Madrid, Kavumbagu aumizwa na machafuko Burundi. Na katika gazeti la Raia Tanzania, Guardiola kumdhibiti Messi, Rolling Stone ya ota mbawa rasmi, Goran Simba Sports Club hii kiboko ya mabingwa. Gazeti la Nipashe, Yanga kuibeba Simba CAF, Samatta lazima ahame TP Mazembe asema meneja, Benzema nje, Bale ndani Madrid, Juve leo. Gazeti la Jambo Leo, Juventus Real Madrid kazi ipo leo Ulaya, Samatta kuiacha kwenye mataa TP Mazembe. Na habari nyingine anasema Yanga yatua yaivutia kasi Azam FC. Gazeti la Mtanzania, kuelekea ligi ya mabingwa, Pluijm amulika nyota Afrika Magharibi, JK akutana na Yanga Dubai aipongeza. Na habari nyingine anasema Kapunovic atamba Simba ni bora, Babu Tale afiwa na baba yake mzazi. Gazeti la Uhuru upande wa michezo, Waarabu walituhujumu, yatamba kuwa imejifunza mengi. Real Madrid Juventus kivumbi leo. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa lenye habari inayosema Yanga JK akutana nao Dubai awafagilia, Simba kuandika historia kesho, yaingia anga za Chelsea, Bayern Kaizer Chiefs. Na nusu fainali mabingwa Ulaya leo Jumanne Mei 5, 2015 ni Juventus vs Real Madrid. Habari nyingine inasema Samatta ulimwengu waipaisha TP Mazembe. Kesho Jumatano ni FC Barcelona vs Bayern Munich. Katika gazeti leo la Bingwa ukurasa wa nyuma, Mayweather kumpiga Amir Khan kiulaini. Kala maharage ya wapi huyu? Wenger adai Henry ametumwa, yeye pia alisemwa kama Giroud.